Pesa ni sehemu ndogo sana kuonyesha unampenda Mungu.
By money. Money was just a small portion to show love God.
Pesa ni sehemu ndogo sana kuonyesha kwamba nampenda Mungu.
Money is a small portion to show that I love God.
Lakini utakapotoa mwili wako, utakapotoa moyo wako, utakapotoa roho yako, utakapotoa muda wako.
But when you give your body, when you give your heart, when you give your spirit, when you give your time,
Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunaweza kujua kwamba unampenda Mungu,
therefore the only place that we may be able to know that you love God, we only look unto the giving.
waga tunaangalia utoaji, kitu ambacho unakipenda, vitu ambavyo yani unavithamini sana, kwa sababu tukiachilia mbali
Something that you love, things that you really value. Because when you leave aside
mihangaiko ya maisha kila siku, ukweli ni kwamba kila mmoja wetu anatafuta pesa,
all these ups and runnings of the life, the truth is everybody is looking after money.
kila mmoja wetu anatafuta pesa, kila mmoja anakimbizana pesa.
Everybody is looking for money. Everybody is running after money.
Inamaanisha pesa ni tamu,
It means that money is sweet.
pesa ni tamu, pesa ina sehemu kubwa ya maisha yetu.
Money is sweet. Money has bigger part of our life.
Kwa hiyo tukiipata picha ya pesa
Therefore, if we get that picture of money
tukaigeuza kuipata picha ya upendo wa Mungu,
and transform it to get the picture of the love of God, what does it mean?
maana yake nini? Hatutaipenda pesa.
We will not love money.
Maana shina la maovu yote ni kupenda pesa, na shina la upendo wote ni kujitoa kamili kwa Mungu, ni kumtumikia Mungu kikamilifu.
Because the problem and all evil is loving money. And the root of all love is to give yourself fully and serve God fully.
Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Receive that grace in Jesus' name.
Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Receive that grace in Jesus' name.
Malaki sura ya 2, Mungu anatuita turudi kwa uaminifu.
Malachi chapter 2. God is calling us to return in faithfulness.
Mungu anakuita turudi kwa uaminifu.
God is calling us to return in faithfulness.
Rudi kwa uaminifu.
Return in faithfulness.
Anawaita makuhani, anawaita makuhani, makuhani, rudini kwenye zamu yenu,
He's calling the priests. He's calling the priests. Say, priests, get back to your duties.
kwa sababu watu wa Yuda waliacha kumtolea Mungu.
Because the